إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ويقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika maneno mazito katika suratul Mu'minun awaambia wanadamu: afahasibtum annama khalaqnakum abatha, je, mnadhania ya kuwa tumewaumba kwa ajili ya upuzi? Wa annakum ilaina la turja'un, na kuwa nyinyi kwetu sisi hamtarejea. Fata'ala Allahu al-malikul haq, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala na kutakasika Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kuwaumba viumbe wake kwa ajili ya upuzi. Ta'ala Allah an yakhluqa al-ibada abatha, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala awe amewaumba viumbe wake kwa ajili ya mchezo na upuuzi. ويقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا, hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa ajili ya upuuzi na batil. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ndiyo dhanna ya wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fawailun lilladhina kafaru minan nar, ole wao wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na moto wa Jahannam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala hakutuumba sisi kwa ajili ya upuuzi. Je, ni kwa nini ametuumba Allah subhanahu wa ta'ala? Jawabu lake Allah subhanahu wa ta'ala akalitaja pia katika kitabu chake pale aliposema katika suratu Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi peke yangu, wasinishirikishe na chochote. Kwa hivyo malengo ya kuumbwa mwanadamu ni ibada, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada zao. Na baada ya hapo pia Allah subhanahu wa ta'ala hakuweka katika akili zetu na matamanio yetu zile ibada, bali Allah subhanahu wa ta'ala akatutumilizia sisi mbora wa mitume, mbora wa viumbe, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, akaikamilisha hii dini na kumweka baina yetu na yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika kuifahamu hii dini, mwalimu wetu mbora wa viumbe Mtume sallallahu alayhi wasallam. يقول الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Kwa hivyo hakumuondoa mtume wake mpaka alipoitimiza na kuikamilisha dini yake subhanahu wa ta'ala. Akateremsha aya ya kuyaweka wazi hayo, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na kuitimiza neema yangu juu yenu, wa raditu lakum alislam dina, na nimewaridhieni nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Rawa Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala fi sahihihi عن أبي ذر رضي الله عنه قال: تركنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وما طائر يطير بجناحيه إلا عندنا منه علم. صحابة أبو ذر رضي الله عنه akiliweka wazi zaidi ili yasema, alituacha Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi masahaba wake, na hakuna hata ndege anayefungua mbawa zake na kuruka juu ya hewa isipokuwa sisi tuna ilmu, twajua ilmu kuhusu yule ndege anayeruka juu ya hewa. Kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa aliwaelimisha masahaba wake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى amemteremshia mtume wake Qur'an, na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika akampa mtume wake sallallahu alaihi wasallam sunna ambayo ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akatufaradhishia sisi wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam kufuata kila kilichokuja katika kitabu cha Allah na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. يقول الله سبحانه وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Kile alichokupeni mtume wenu basi kichukueni na mkifuate, na kile alichokukatazeni mtume sallallahu alaihi wasallam mukomeke na kukiwacha na kujiepusha nacho. Kwa hivyo ni juu ya Muislamu afuate kitabu cha Allah na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam ili zimfikishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala.
Tuonya kutomkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika lolote alilokuja nalo. Yaqulu Allah ta'ala: falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale wanaokhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isije ikawapata fitna au ikawapata adhabu kali yenye kuumiza. Tilka hududullah wa man ya'si Allah wa rasulahu yudkhilhu naran khalidan fiha. Bali Allah akazungumza maneno makali zaidi. Haya ni mipaka ya Allah, na mwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam atamtumbukiza ndani ya moto wa jahannama milele, waliyadhu billah. Pamoja na kuwa makosa yatafautiana, ikiwa kosa litakutoa katika Uislamu waliyadhu billah, ni milele ndani ya moto wa jahannam. Nasallallahu alafiyata wassalama. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa na huu Uislamu ukiwa umekamilika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawawekea wazi masahaba kuwa hakuna atakayeingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yule atakayemfuata. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. Umma wangu wote wataingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yule atakayekataa kuingia peponi. Masahaba wakashangazwa sana, ni nani atakayeambiwa aingie peponi akakataa? Qalu ya Rasulullah, wa man yaba? Ni nani atakayekataa kuingia peponi ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Rawahu al-Imam al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mambo wazi na kusema, atakayenitii mimi huyo ataingia peponi, na atakayeniasi basi amekataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Hakuna yeyote wallahi anaowapendea kheri huu umma zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna kheri yoyote isipokuwa aliwaongoza umma wake kuifuata, na hakuna shari yoyote isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatahadharisha umma wake kutokamana na shari kama hiyo. Muislamu, jiepushe na uzushi katika dini. Huwezi wewe kuja na lile bora kuliko alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi wewe kuwatakia umma kheri kuliko mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mche Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zako lazima umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuzua leo ibada katika dini ya Allah ukawa umfanyia istidrak na kutaka kumkosoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah. Ni wajib juu yako Muislamu, kwa kadri ya vile utakavyoweza, kila unalolifanya katika huu Uislamu mtizame mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Usizue katika dini ya Allah. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aondoka, hata ilmu ya ndege hakuacha, bali aliwafundisha masahaba. Itakuja leo tuonyeshwe uzushi katika dini, kisha watu waseme kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha. Ibadallah, hata kwa akili timamu Muislamu, kuna mangapi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo mimi na wewe tumeshindwa mpaka leo kuzitekeleza? Vipi leo uje uzue katika dini ya Allah?
Wakati lile la wajibu juu yako hujalimaliza, wakati yale mafunzo aliyofunzwa na Mtume sallam hujayatekeleza. Ibadallah, sunna ina dhamana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa utalipwa. Bid'a ni shaka shaka, hata kwa wale watu wa bid'a wanaofanya bid'a hawana uhakika juu ya malipo yale wanaoyafanya. Hata mfanyi biashara duniani hawezi kufanya biashara ambayo ana shaka katika faida yake, na hii ni katika mambo ya dunia. Kafi umuri al-akhirah, akawa mtu atafanya uzushi abahatisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bi'sa ma fa'alt, jambo ovu kabisa utakalolifanya wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufunza kila khairi uifuate. Ibadallah, Allah Allah, twahimizana katika kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukitaja sunna twakusudia njia alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika faradhi na katika yale aliyopendekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.